Majina naitwa Mhandisi Gasto Francis Mkawe, ni mratibu wa mradi wa maji wa Arusha. Mradi huu unajulikana kama Arusha Sustainable Urban Water and Sanitation Delivery Project, mradi ambao unalenga kuhudumia ama kuongeza, kuboresha huduma ya upatikanaji wa maji safi na usafi wa mazingira kwa jiji la Arusha. Mradi huu ni mradi unaotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mamlaka ya Maji ya Arusha ilipewa jukumu la kuusimamia mradi huu kwa niaba ya serikali, kwa maana ya chini ya usimamizi wa Wizara ya Maji. Mradi huu ulianza rasmi mwaka 2017 kwa zile hatua za awali za kuwapata washauri wataalam, na baada ya hapo utekelezaji wake ulianza. Mradi huu unategemewa kugharimu jumla ya dola za Kimarekani milioni 233.9 ambazo ni takribani shilingi bilioni 520. Mradi huu kwa ukubwa wake huu unategemewa umegawanyika katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni uboreshaji wa miundombinu ya maji na huduma za upatikanaji wa maji safi kwa ujumla. Eneo la pili ni uboreshaji wa huduma ya usafi wa mazingira pamoja na miundombinu yake, na eneo la tatu ni kujenga uwezo wa taasisi, kwa maana ya kwamba Mamlaka ya Maji Arusha iweze kuuendesha mradi huu mara utakapokamilika. Kama nilivyosema, mradi huu ulianza rasmi mwaka 2017 na unategemewa kukamilika mwezi wa 10 mwaka huu. Katika hatua zile za awali za utekelezaji wa mradi huu, katika kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji safi, imegawanyika katika vipengele vya uchimbaji wa visima ambavyo ndicho chanzo kikuu cha upatikanaji wa maji kwa jiji hili la Arusha. Visima hivi vinachimbwa kwa sasa ambavyo vimekamilika jumla ya visima 41 ambavyo kwa ujumla wake vitakwenda, kuna visima vingine 15 ambavyo viko kwenye hatua ya mwanzo ya uchimbaji, lakini lengo ni kuongeza upatikanaji wa maji safi kutoka wastani wa lita milioni 40 kwa siku na kufikia lita milioni 200 kwa siku, ukilinganisha na mahitaji ya maji kwa sasa ambazo ni takriban lita milioni 106. Kwa hiyo kwa kuanzia kwa sasa mradi huu utakuwa utamezalisha maji zaidi ya kile kiwango ambacho kinahitajika kwa sasa. Na kipengele kingine kama nilivyosema ni kuboresha huduma ya uondoaji wa maji taka, ambapo kuna ujenzi wa mtandao wa maji taka kilomita takriban 200 na ujenzi wa mabwawa mapya ya kutibu maji taka katika eneo jipya la Themi Holding Ground, na lengo hasa ni kuongeza upatikanaji wa huduma hii ya uondoaji na kutibu maji taka kutoka wastani wa asilimia 6 wakati mradi huu tunauandaa na kufikia asilimia 30. Lakini nikirudi kidogo kwenye upande wa kuongeza huduma ya upatikanaji wa maji safi, mbali na kuongeza ule upatikanaji wa maji kutoka lita milioni 40 mpaka lita milioni 200 kwa siku, mradi huu utakwenda kuongeza kupanua mtandao wa maji taka wa maji safi kwa takriban kilomita 600. Lakini pamoja na hayo tuna ujenzi wa matenki ya kuhifadhia maji yapatayo 11 yenye ujazo wa kuanzia lita milioni 10 ambalo ndio tenki kubwa na kufikia tenki dogo lina lita milioni 1. Lakini pia tuna ujenzi wa kituo cha kutibu maji safi ama conventional water treatment. Kama mnavyoona hapa nilipo ni eneo la Midawe ambapo ni chanzo chetu cha maji cha mto Nduruma, na hapa sasa hivi kazi hii ya kujenga mtambo huu wa kutibu maji safi imekamilika na mkandarasi ameanza tangu wiki iliyopita kufanya operation ya majaribio kwa mwezi mmoja mzima kabla ya kukabidhi mradi huu, lakini kipengele hiki cha kutibu maji safi imekamilika. Pamoja na hayo kuna ujenzi wa ofisi kuu ya mamlaka na ofisi zingine za kanda kwa lengo la kusogeza huduma karibu na wananchi. Na pia mradi huu umenunua vifaa mbalimbali ambavyo vitasaidia kwenye uendeshaji na matengenezo ya mradi huu mara utakapokamilika.
Hapa tunapozungumza, kama nilivyosema, mradi huu ulianza 2017 na tunategemea kukamilika mwaka huu mwezi wa 10, mwaka 2021 mwezi wa 10. Lakini jinsi mradi ulivyopangiliwa, umepangiliwa kwa kiasi ambacho unapaswa kuendelea kutoa huduma kwa vile vipengele ambavyo vimekamilika. Tukirudi kwenye kipengele cha kuongeza upatikanaji wa maji, vile visima kati ya vile visima 56 nilisema visima 41 vimekamilika na vile visima 15 viko kwenye hatua ya uchimbaji. Lakini katika vile visima 41 vilivyokamilika, visima 7 vimeshaanza kutoa huduma na kuongeza upatikanaji wa maji kufikia kwa sasa 60% ya mahitaji. Na kama nilivyosema, ilikuwa tunatoka kwenye asilimia 44, sasa tumeweza kufikia 60% ya mahitaji. Kati ya vile visima 41, visima 7 vimeshaanza kutoa huduma. Na hapa nilipo pia mtambo huu wa kutibu maji safi umeanza kutoa huduma. Na hatua nyingine ambayo tunasema umekamilika, kwa mfano kwenye upanuzi wa mtandao wa maji safi tumeshafanya zaidi ya kati ya zile kilomita 600 ambazo tunatarajia zikamilike, zimeshakamilika zaidi ya kilomita 300, na matenki yale 11 yote yameshaanza kujengwa, na kati ya hayo matenki 7 yamekamilika na 4 kati ya hayo 7 yameanza kutoa huduma kwa kupokea maji kutoka kwenye vile visima 7 ambavyo vimeanza kufanyia kazi. Mbali na hayo, ujenzi wa vituo vya kusukuma maji kutoka maeneo mbalimbali viko kwenye hatua mbalimbali ya utekelezaji. Nilieleza awali kwamba chanzo kikuu cha mradi huu ni visima virefu, na visima virefu kama mnavyofahamu kwamba vinahitaji pampu kwa ajili ya kusukuma maji. Vyanzo vilivyopo tunavyochimba maeneo, visima tulivyochimba ni kuanzia wilaya ya Hai iliyoko mkoa wa Kilimanjaro ambao tunachimba visima 18, wilaya ya Arumeru eneo la vijiji vya Valeska Mbuguni ambao ni karibu na mji wa Mererani kuna visima 12 vinachimbwa, na hivi vingine 15 vitachimbwa eneo la Tengeru Makumira Usa River, na vile 11 vilivyokamilika pia viko kwenye eneo la Ngaramtoni. Maeneo yote haya yanahitaji mashine za kusukuma maji ili yaweze kufika mjini. Kwa hiyo kutokea wilaya ya Hai kuna pump station moja ambayo inajengwa, na pale Mererani ama Mbuguni kuna pump station ya pili inajengwa na zingine tatu zitajengwa njiani, lakini lengo ili kusukuma maji yafikie Arusha mjini kwa ajili ya kutoa huduma. Hatua nyingine ambayo tumefikia utekelezaji kwa sasa ni kwamba mpango tumeweka kama nilivyoeleza, mradi huu uweze kuendelea kutoa huduma wakati ambapo unaendelea kutekelezwa. Kwa hiyo tumeweka mpango mwingine wa haraka wa kuhakikisha pia maji ya visima vile 12 vya kutokea Valeska Mbuguni maji yanafika mjini. Kwa hiyo mpango huo umeendelea. Bomba la kilomita 42 limeshakamilika kutoka Arusha mjini mpaka Mbuguni, na maandalizi ya kuweka bomba lingine la kilomita zaidi ya 40 kutoka Mbuguni kwenda wilaya Hai inaendelea. Sehemu nyingine ya mradi iliyokamilika ni ujenzi wa mabwawa ya kutibu maji taka. Yamekamilika, yana uwezo wa kutibu maji taka jumla ya lita milioni 22 kwa siku, ukilinganisha na uwezo wa mfumo wa zamani ambao ulikuwa una uwezo wa kutibu lita milioni 3.5 peke yake. Kwa hiyo tumeongeza uwezo wa kutibu maji taka. Mabwawa haya yamekamilika, tutayaona, na yameanza kufanya kazi kwa ajili ya kuchukua maji taka kutoka mjini. Kama nilivyosema, tunategemea kutoa huduma kwa watu milioni 1 mradi huu utakapokamilika, zaidi kidogo ya milioni 1. Kwa ufafanuzi ufuatavyo, kwa mji wa Arusha tunategemea watu zaidi ya 600,000 watapata huduma hiyo, lakini itaweza pia mradi huu utaweza kuwahudumia watu tunaowakadiria kama 250,000 wanaotoka na kuingia jiji la Arusha kupata mahitaji yao kwa siku, na idadi nyingine ya watu takriban 150,000 mpaka 200,000 kwa maeneo yale ambayo mradi unapitiwa kuanzia wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Simanjiro mkoa wa Manyara na wilaya ya Arumeru mkoa wa Arusha. Maeneo hayo kutokana na sera za maji na sheria inaelekeza kwamba watu walioko pembezoni mwa mradi ya maji wanapaswa pia kupata huduma. Mradi huu pia umeweza kutoa ajira Kwa takribani ya watu 2,000, na kati yao tunakadiria watu zaidi ya 700 ni wenye ujuzi mbalimbali, lakini pia kuna watu wasiozidi 200 ambao wanatoka nje ya nchi, ukilinganisha kwamba wakandarasi wengi ni wa nje. Na faida nyingine ni kwamba kuna maeneo yale ambayo yametwaliwa na mradi kwa maana ya kujenga miundombinu, wananchi takribani 200 mpaka 220 kwa sasa wameweza kulipwa kiasi cha jumla ya shilingi takriban bilioni 3 mpaka sasa hivi kwa ajili ya fidia ya kutoa maeneo yao kwa ajili ya mradi. Kwa hiyo na jamii inayozunguka mradi pia imepata faida kama hivyo.